Habari ambazo zinachukua headline kwenye vyombo mbalimbali vya habari Tanzania kwa sasa ni kuhusiana na wale ambao wanatia nia ya kugombea katika nafasi mbalimbali za ubunge pamoja na udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa shauku kubwa ni leo saa 10 itakapofika, ambapo ndio itakuwa mwisho wa kuchukua pamoja na kurejesha fomu. Kuna watu mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ni vipi anagombea au la. Ikumbukwe mara ya mwisho wakati anahutubia bunge alisema atachukua fomu katika jimbo lile lile la Ruangwa. Sasa leo taarifa ya asante imetolewa, na inukuu taarifa ambayo imetolewa na Waziri Mkuu ikiwa inasema: asante wana Ruangwa. Waziri Mkuu na mbunge wa jimbo la Ruangwa Kassim Majaliwa leo Julai 2, 2025 ametangaza rasmi kutogombea tena ubunge wa jimbo la Ruangwa baada ya kulitumikia jimbo hilo kwa miaka 15. Akizungumza na wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa na wilaya ya Ruangwa, Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo kuwashukuru wananchi kwa kumuunga mkono wakati wote ambao amekuwa mbunge wa jimbo hilo. Amenukuliwa: imefika wakati kwa mshikamano tulioujenga, sasa ni wakati wa kutoa fursa kwa wanaruangwa wengine wapenda maendeleo waweze kuunganisha nguvu hizi ili kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inawezekana iweze kusonga mbele zaidi. Mwisho wa kunukuu. Aidha, ametoa wito wa wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kuwapa ushirikiano wagombea wote wenye nia ya kugombea ubunge wa jimbo hilo. Kadhalika, Majaliwa amewasihi wanaruangwa kuendelea kushikamana na itakapofika siku ya uchaguzi waweze kuchagua wagombea wote watakaowakilisha Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi huo. Amenukuliwa akisema, viongozi wetu Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Nchimbi watakapokuja tujitokeze kwa wingi kwenye mikutano, tusikilize sera, lakini siku ya kupiga kura tuwapigie kura nyingi za kutosha. Aidha, amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan, viongozi wakuu wa Chama cha Mapinduzi kwa kumwamini na kumpa fursa ya kuwatumikia wanaruangwa. Majaliwa alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Ruangwa mwaka 2010 na amehudumu kwa kipindi cha miaka 15. Mimi ni Pasco Mwakioma.